Maandalizi kiujumla yako vizuri. I think leo tuna siku ya mwisho ya preparation, so tunatamani kuwa na siku nzuri pia leo ili tuweze kumalizia hiyo preparation. So tunajua tuna mechi na Simba. Ni good opportunity kwetu kucheza na timu bora kwa sasa Tanzania na Afrika. Tunahitaji na sisi kuwa bora kwenye ubora huo, so tumejaribu kuangalia kwenye aspect zote, kuona jinsi gani ambavyo tunajiprepare kwa maana ya physical, tactical, mental pamoja na techniques na kuona namna gani tunaweza kuendea huo mchezo. So hakuna problems mpaka leo. Tujaribu kuona siku ya leo tukimaliza na hiyo kesho tumuombe Mwenyezi Mungu hope atuamshe salama ili tuweze kwenda kutumika kwenye kazi yetu ambayo imetuweka hapo tulipo.
Sawa. Maswali
Yeah, I think kama mwalimu nakubaliana na hicho. Kazi yangu kubwa ambayo napaswa kufanya kwa wachezaji ni kuhakikisha nafanya development kwenye kila moment ili waweze kuwa bora na tuweze compete na mpinzani aina yoyote ambayo tunakutana naye. Ni kweli mechi ilo raundi ya kwanza tulipoteza, so kulikuwa na different coach, sio huyu ambaye yupo, different playing style jinsi ambavyo wanacheza. So kama mwalimu na staff tumeona jinsi gani ambavyo tunaweza kukabiliana na timu ambayo some players walikuwepo na sasa hivi ni new players wengi, kuona namna gani ambavyo tunaweza kubeat hiyo ability ambazo wako nazo. So malengo yetu ni kufanya vizuri, lakini tukiwa kuna good attitude, tukiwa na good positive minds uwanjani na kuweza compete kwenye level ambayo ile ambayo tuna believe.
Sawa, swali la pili.
Yeah, ni kweli tuliona mechi ambao walimaliza kucheza, I think mimi naweza nikasema different team walicheza na Yanga jinsi ambavyo walicheza, quality of players ambao wako Yanga na JKT ni tofauti, naamini hata playing style ya JKT na Yanga different, so energy ambao watakuwa nayo, mimi nimesema ni good opportunity kucheza na timu bora. Simba ni timu bora, tuna respect na tunajua hicho ambacho wako nacho. Haitakuwa mechi ya kawaida, itakuwa na high intensity. Tunahitaji kuwa na high concentration ili tuweze kupata matokeo. On paper kila mmoja anaweza kuona JKT anaweza kufungwa, lakini in realistic tunakutana 11-11, just kila mmoja ana believe kwenye kile ambacho yuko nacho. Even kama tuna nafasi ya kuscore, we need to score. Kama tuna nafasi ya kuto concede goal, tusi concede goal, lakini haiwezi kuwa tu hivyo ambavyo itakuwa. So energy ambao watakuwa nayo, sisi hatutaangalia kwamba walitumika kwenye energy kubwa sana mechi iliyoisha, no. Tunaangalia kwenye abilities ambazo wako nazo na wachezaji aina yao wanavyocheza na playing style yao jinsi ambavyo wanafanya. So tunajua tunahitaji kuwa na high concentration na good character kwenye uwanja ili tuweze kupata matokeo mazuri ambacho tutafanya kwa sababu hiyo ni siri ya timu. Tunapokwenda kupambana, wewe sema okay, nitafanya hivi, nitafanya hivi, no, we need ku respect kwanza opponent ambao unakutana naye na then kutumia kile ambacho wewe unaamini kwenye hiyo quality ya player ambao uko nao na kile ambacho wewe una believe kama mwalimu. So tunatamani kuwa na mchezo bora tomorrow.
Mwalimu.
Sema kwanza tunakwenda kucheza na timu bora Afrika na Tanzania kwa ujumla. Moja ya giant team ambayo iko bora, iko na progression nzuri sana kwa sasa, ukijaribu kuona jinsi ambavyo wana build up timu yao ilivyo. So kitu cha msingi na cha kuzingatia unapokutana na mtu bora, pia kuna madhaifu ambayo umejaribu na wewe kuyaongelea, lakini kuna big analysis ambayo tumeifanya na kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukaiendea hiyo mechi, lakini nini tutafanya kulingana na hicho, tutabaki ni kama plani ya timu na kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukaplay.
Sawa, swali.
Yeah, sisi kama staff, mwalimu pamoja na department zozote ambazo ziko JKT tuna prepare kwa ajili ya kwenda kuwin. Hakuna mtu ambaye anajiandaa kwenda kufanya kulose ama kupoteza kile ambacho wanaamini. Hope wao jinsi ambavyo wanatusupport na wanatuamini na kile ambacho wanatamani kukiona. Matamanio yetu, mwalimu, staff, wachezaji pamoja na management, kuwa bora kwenye hiyo mechi na kuweza kupata matokeo mazuri inshallah.